Ninaomba sasa baada ya utambulisho huo nimkaribishe Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambapo atatoa salamu kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, salamu kwa wanakongamano wote na wanahija, na kisha atashiriki katika tukio hilo la kukabidhi msalaba kutoka Metropolitan ya Mwanza kuja Metropolitan ya Tabora, na baadaye itakavyompendeza atatoa tangazo rasmi la sehemu au mahali patakapofuata la adhimisho la kongamano. Karibu Mhashamu Askofu Flavian Kassala.
Muhasham Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, ambaye umekuwa mwenyeji wetu pia katika shughuli hii kubwa, Wahasham maaskofu wakuu wote, wahasham maaskofu, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu, wawakilishi wa maaskofu, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wetu wa serikali mliojumuika nasi leo na hapo mwanzo wa kongamano letu, waheshimiwa wakleri wote, watawa wote, ndugu zangu wapendwa waamini, ndugu zangu wapendwa sana wanaifucha, na wote wenye mapenzi mema ambao tumekuwa pamoja, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nianze kwa kuungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo kufikia hitimisho la kile ambacho tulikitamani tukakipanga kwa mapenzi yetu, lakini akatuonyesha kwamba baadhi ya mambo ni lazima tusubiri wakati wake unaostahili. Nasema hayo kwa sababu kongamano hili lilikuwa lifanyike mwaka uliopita. Kwa bahati mbaya, kipindi cha kongamano ndipo ilipokuwa na mfumuko mkubwa wa janga la korona, na hivi tukalazimika kuungana na dunia kuahirisha tendo hilo kubwa ili tupate nafasi pengine vile vile ya kusali zaidi. Na hilo halikutukumba sisi Watanzania peke yetu, lilikuwa ni swala la dunia nzima, kwa sababu hata kongamano la ulimwengu liliahirishwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutupa nafasi hiyo na kutunusuru na janga hilo na kutuwezesha kukutana mwaka huu sisi kama taifa, lakini vile vile kongamano la ulimwengu ambalo limekuwa likiendelea na ambalo vile vile linahitimishwa leo huko nchini Hungary. Kwa hiyo kwa kuweza kufanya hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pamoja na shukurani na sala hizo, tunaendelea kumwomba Mungu. Tusali kuendelea kuomba kwa ajili ya kulishinda janga hili la korona ambalo pamoja na kusanyika kuadhimisha siku ya leo, lakini bado tunaelewa korona bado iko kati yetu. Mungu atunusuru, atukinge, kila mmoja arudi nyumbani salama. Lakini tuendeleze sala zetu, tumlilie Mungu aweze kutuepusha na janga hilo. Na katika vilio vyetu kukubali na kupokea dalili zote Mungu anazotupatia, akituonyesha kwamba anajibu sala zetu.
Taratibu za kujikinga na korona bado ziendelee, lakini vile vile katika ubinadamu wetu kuweka juhudi kubwa katika kuupata ukweli kuhusu tatizo hili ili ukweli uweze kutuweka huru. Na la tatu, ukweli unaopatikana katika udhaifu wake, tujengeane imani na kuona nia njema, kwa sababu tunautafuta ukweli wa katika ubinadamu wetu. Ni Mungu peke yake aliye ukweli mkamilifu. Kumbe dalili zozote za ukweli zinazojionyesha, chanjo, kinga, pengine hata dawa ambazo zinasaidia waliopata matatizo haya, tuzipokee kwa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, na kushukuru ni kuomba tena. Hazitakuja kama jibu la mwisho, pengine kututia nguvu ya kuendelea kusali zaidi na kuombea wataalamu wetu. Hili ni letu, tumekuja nalo. Naamini tumemkabidhi Yesu Ekaristi, anatutuma tupeleke tena ujumbe wake, kawalishe ndugu zetu matumaini kwa mapendo na kupokeana na kuhudumiana katika ngazi zote. Nitoe shukurani za kipekee kabisa kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwenda katika kanda Katoliki hii ya Magharibi, Metropolitana hii ya Tabora, kwa kukubali kupokea shughuli yote ya maandalizi kwa ajili ya kuenzi Ekaristi Takatifu kwa kongamano hili. Tunawashukuruni sana. Namshukuru sana Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka akishirikiana na maaskofu wenzake, Askofu Joseph Mlola wa jimbo la Kigoma, Askofu Eusebius Nzigilwa wa jimbo la Mpanda na Askofu Beatus Urassa wa jimbo la Sumbawanga, ambao wameweka nguvu zao pamoja na ninyi ndugu zangu waamini wa hali zote, lika zote, watawa wote, kuweka nguvu pamoja. Tunaamini kabisa mafanikio yaliyopo pamoja na mapenzi na sala ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna sadaka yenu kubwa ambayo pia imeshirikiana na neema hiyo ya Mungu na hatimaye kutuwezesha kuwa hapa. Asanteni sana. Niwashukuru waasha maaskofu wote ambao wameweza kuhudhuria na ambao hawakuweza, pamoja na kutokuwepo hapa mbele yetu. Kama baraza tunaelewa na kuheshimu sababu ya kila mmoja wetu ambaye hakuwepo katika nafsi yake, na katika umoja wetu tunaamini huko aliko sala zake ni nyingi na kubwa pengine kupita zetu, akishiriki na kutuombea katika kongamano hili. Nawashukuru maaskofu mliofika pamoja na walioleta wawakilishi kuendelea kuonyesha moyo huo wa umoja na mshikamano katika kanisa na hasa katika nafasi yetu tuliyopewa ya kuongoza makundi yetu kumwelekea Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni sana mababa askofu. Nawashukuru wakuu wa mashirika ya kike na kiume ambao mmeungana nasi vile vile katika moyo huo huo wa umoja, tukiamini kuwa hata wenzenu ambao hawakuweza kuhudhuria vile vile wako pamoja nasi, na sababu yao ni kubwa na inaelezeka kati yetu na kwa Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, tunaendelea kuwaomba hao ambao hawajafika waendelee kutuombea tunapohitimisha hili na kurudi nyumbani salama. Asanteni sana wakuu wa mashirika ya kitawa. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa namna pekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli mpaka siku ya mwisho alijaribu awezavyo kuweza kuwa nasi katika kongamano hili walau siku ya uzinduzi. Lakini tunaelewa majukumu yake ni makubwa na hakutuacha hivi hivi. Kushindikana kwake kulieleweka kwetu na akatutumia bado mwakilishi wake ambaye alimwakilisha vizuri, Waziri Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye alikuja kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa namna ya pekee kwa niaba ya Rais. Tunashukuru kwa zawadi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia, chombo cha kuabudia, ikionyesha wazi anaelewa, anathamini na anaridhika si tu na kile tunachotenda sisi kama Wakatoliki, lakini na mchango wa mashirika ya dini katika amani, utulivu na usalama wa nchi yetu. Na ndiyo maana hata zawadi aliyotuletea ni ya kufanya tusali zaidi. Asingeelewa mwelekeo wetu, pengine angeleta kitu ambacho labda ni cha kiserikali zaidi. Chombo alicholeta ni kama kutuomba tuendelee kuiombea nchi yetu, tukimwombea yeye mwenyewe na wote waliopewa ridhaa ya kuiongoza. Tunawashukuru sana serikali. Tunamshukuru kwa namna ya pekee mwanasheria mkuu wa serikali ambaye siku ya jana alijumuika nasi na ilikuwa awe na sisi leo, bahati mbaya majukumu yake yamemtinga, kumbe hakuweza, lakini jana amekuwa nasi katika vile vile kuonyesha muungano wetu na serikali. Shukrani nyingi ziwendee mkoa wa Tabora, kwa namna pekee mkuu wetu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani ambaye alikuwa nasi pamoja na timu yake siku ya uzinduzi, amekuwa nasi leo asubuhi, na kwa kweli alikuwa ametuaga kwamba alikuwa na dharura, lakini ameona walau ashiriki maandamano mpaka kituo cha pili hapo Kazima, basi akaona agawanye vile vile katika madaraka mengine. Bado kwa kuondoka kwake tunaelewa kabisa yuko nasi, yeye na uongozi mzima, uongozi wa mkoa wa Tabora, kwa ulinzi na usalama na maelekezo tangu maandalizi ya tukio hili, na akawa tayari kuwa nasi hata wakati wa tukio lenyewe. Wakuu wote wa wilaya ambao wamejumuika nasi na hasa siku ya uzinduzi, wapokee shukurani zetu. Ulinzi na usalama, tunatoa shukurani nyingi kwa ulinzi, vyombo vya ulinzi na usalama, kamati ya ulinzi na usalama mkoa na wilaya, lakini na vyombo vyote katika ngazi zote, ambao si tu wametuhakikishia uwepo wetu Tabora uwe wa amani, lakini wameufanya uwe hivyo. Asanteni sana walinzi wetu, na muendelee kujitoa kwa ajili ya raia ambao wamewekwa mikononi mwenu. Nawashukuru waheshimiwa wabunge ambao mmeungana nasi leo na ambao tulikuwa nao siku ya uzinduzi. Nawashukuru viongozi wote wa serikali katika ngazi mbalimbali, lakini nitoe shukurani za pekee uongozi wa serikali wa kata hii ya Ifucha, Ifuchang'holo, ambao mmekuwa bega kwa bega na kanisa na kuona umuhimu wa kuwepo kituo hiki, si leo tu, tangu mwanzo wa maandalizi ya kituo hiki cha hija.
Ninawapa shukurani za pekee kwa sababu ninyi mtaendelea kuwa wenyeji wetu. Sisi hapa leo tumetangaza kwa nyumbani kwetu tutakuja. Tunategemea mtupokee, tukikosea njia mtuonyeshe, tukupungukiwa mtuongezee, na tuendeleze ushirikiano huo, si kwa sababu tu za kidini, lakini chombo hiki ambacho vile vile naamini ni sehemu ya kuifanya Ifucha iendelee kuonekana katika ramani ya ulimwengu. Asanteni sana. Wapendwa ndugu zangu, nitumie nafasi hii kumshukuru kila mmoja wenu, kila mmoja wenu, wakleri wote, watawa wote na wenye maisha wakfu, waamini, walei wote na vyama vyote vya kitume. Lakini niwashukuru sana Utoto Mtakatifu. Asanteni sana. Mmeendelea kutambua shughuli hii ni yenu na nafasi yenu kubwa na upendo alio nao Yesu Kristo kwenu. Ni ninyi tu ambao Yesu alisema waacheni waje kwangu. Sisi wengine tukikosea huwa anatuambia rudi nyuma shetani. Nyinyi hata mlipofanya vugu pale akamwambia waache waje. Yesu bado anawaita hivyo. Najua mnakuja kwa sadaka kubwa, mnajitoa, lakini furahieni zawadi hii kubwa ambayo Yesu kupitia kanisa lake, watoto na walezi wote wa watoto, mwendelee kuiona ni tunu. Na wito wetu kwa wazazi, tuwekeze katika watoto, iwe ni masuala ya imani, elimu na hata mila na desturi na utamaduni wa nchi yetu, makabila yetu. Lazima tukubali hazina hii ibebe. Tukidhani tutakuja kuwabebesha mizigo hiyo baadaye, ni mizito. Tukiwekeza katika umri huu ni ya kwao, wanayo nafasi kubwa ya kuipokea. Kwa hiyo kupitia kwenu watoto wa kipapa, ninaombea watoto wote, Mungu awabariki, mwendelee kukua kimpendeza Mungu na jirani zenu. Washukuru ndugu zangu wana kijiji wenye mapenzi mema waliokuja kushuhudia nini kinaendelea leo. Huyu ndiye Yesu wa Ekaristi. Tunawakaribisha sana, habagui, yuko nasi, anapenda kila mmoja.